Karibu, hii ni Malkia Online TV na mbele yetu tunaye katibu wa mchezo wa darts taifa. Kama mnavyoona bango linajieleza, na karibu usalimie. Hapa wapo viongozi wa serikali, wapo viongozi wa dini, wapo viongozi wa taasisi mbalimbali, wapo viongozi wa chama tawala cha Mapinduzi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Innocent Mbuliza, ni katibu mtendaji wa chama cha mchezo wa vishale Tanzania, na niko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa darts wa taifa kwa mwaka huu wa 2025 katika ukumbi wa Roma Complex. Kwa matarajio yetu ni kwamba mchezo utaanza tarehe 4, 5 na 6, na tunatarajia kupokea vilabu kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma yenyewe, Mwanza, Mara pamoja na Mbeya.
Okay, asante. Na naona mchezo wa darts bado kama wadau wengi hawajauelewa, si ndio? Na hapa Malkia Online TV, lakini bado pia tuna magrupu mengi ambayo hii clip itakwenda. Una wito gani kama katibu wa mchezo huu taifa?
Mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wadau ambao wanapenda mchezo huu. Ni matumaini yangu kuna wengine wao wanauona lakini hawauelewi vizuri. Sasa nipende tu kuwakaribisha maeneo ya Roma Complex ili waje waone jinsi ambavyo mchezo unachezwa pamoja na kupata sheria ndogo ndogo ambazo wanaweza wakaanzia nazo katika kuelekea kujifunza na kuupenda huu mchezo. Ni mchezo mzuri kwa sababu kwanza, kama michezo mingine, unawakutanisha jamii kuweka sehemu moja, lakini vile vile ni mchezo ambao una refresh mind, ni mchezo ambao unatumia mahesabu ya kichwa, lakini ni mchezo ambao unatumia shabaha ya kulenga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binadamu aina yote anapenda kuwa na passion hiyo ya kuwa na vitu hivyo ambavyo nimevitaja.
Okay. Na mimi kama mwenyekiti wa Samiarism Malkia wa Amani na Malkia Online TV, sisi tuna jukumu kubwa la kueneza hizi 4R za Mheshimiwa Rais: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Na nimeona kumbe pia kwenye mchezo wa darts ni sehemu sahihi ya kuweza kueneza hizi 4R za Mheshimiwa Rais. Na wewe kwenye hizi 4R una la kusema?
Of course ninayo mengi ya kusema, lakini machache ni kwamba lazima tutekeleze maazimio au maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye wakati anayaona haya alikuwa na maana, aliona mbali.
Ndio.
Hata kwetu sisi hapa kuna mambo mengi ya kuyafanya kupitia hizo 4R, kwa sababu tunatakiwa kujenga, tunatakiwa kureform, tunatakiwa kufanya maridhiano na mambo kama hayo kupitia michezo. Michezo ni sekta pana ambayo ina uwezo vile vile wa kuwa na fursa ya kutekeleza hizo 4R.
Ndio. Na mimi nimeona kwamba kumbe hata vijana wakielewa mchezo huu pale, kumbe unaweza ukawatoa kwenye vijiwe ile mida ya jioni, wakaja kwenye mchezo, si ndio? Wakakusanyikana, wakakutana, wakapeana fursa.
Ndio, hiyo unalosema ni sahihi kabisa. Unalosema hilo ni sahihi sana, na kama jinsi ambavyo ilivyo tabia ya michezo, michezo inakukeep busy, michezo inakusababisha uache mambo mengine au fikra zingine ambazo ni potofu.
Okay, asante, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ni mwenyekiti wa Tanzania, ni mwenyekiti wa Samiarism Malkia wa Amani na Malkia Online TV, nikiwa na katibu mkuu wa mchezo wa darts taifa. Asante.
Asante sana. Asante.